Kwa utamaduni wa wazazi kuitisha mahari ili kuwaoza binti zao unadhalilisha wanawake. Bwana Mbabazi alisema hayo katika hafla ya kumuoza mpwa wake kwa Andile Ramaphosa, mwana wa kiume wa rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Katika eneo letu Afrika Mashariki na Kati kumekuwa na wasiwasi kuhusu namna gharama ya mahari inavyopandishwa kadri siku zinavyosonga katika jamii mbalimbali. Baadhi ya watu wanahoji gharama kubwa zinazotozwa kama mahari ambazo zimegeuza utamaduni huo kuishia kuwa kama kitega uchumi. Ndiposa hivi leo basi katika mjadala wetu tunajadili swala hili, na swali tunalouliza ni je, sasa muda umewadia kwa utamaduni huu wa kulipa mahari wakati wa kuoa uondolewe? Pamoja nami basi kujadili swala hili katika studio zetu za Nairobi ninaye Jimmy Mumbo, kijana ambaye yuko katika harakati za kuoa. Katika studio zetu za Dar es Salaam tuko naye Fatma Rajab, msanii wa filamu za Bongo Movies, ama jina lake la kisanii ni Bi Kidide. Alafu tuna mgeni katika studio zetu za Kampala huko Uganda, Bwana Samuel Kisitu. Yeye ni mzazi na anatoka katika jamii inayounga mkono utamaduni wa kulipa mahari. Na pia tutajiunga na mwandishi wetu Bashkas Juksodai ambaye yuko katika eneo la Suswa huko Bonde la Ufa nchini Kenya. Yupo na wanavijiji ambao pia watakuwa wanazungumzia swala hili kuona inakuwa namna gani. Karibuni nyote.
Bas, shukran.
Pengine moja kwa moja tuanze na swala hili kwako Jimmy, ambapo wewe uko katika harakati ya kuoa. Unalizungumzia vipi swala zima la kutoa mahari?
Kutoa mahari kivyangu, kwa sababu vijana wenye umri kama wangu wengi husema kwamba kutoa mahari ni kama kumepitwa na wakati. Siku hizi wale wa mombo husema come we stay, unaitana na mwenzako, mnaelewana, mnakuja mnakaa pamoja na kuanzisha familia. Lakini kama wewe unafuata mila za Kiafrika, basi utafuata itikadi za utoaji wa mahari.
Naam. Jimmy hapa yeye anafuata utamaduni wa utoaji wa mahari. Huko Dar es Salaam, Bi Fatma, wewe msimamo wako upi kuhusiana na swala la kulipa mahari?
Asante sana. Kulipa mahari
Naam.
ni haki ya muoaji. Hata kidini pia inaruhusu kwamba ulipe mahari, lakini sio kama ulipe mahari ya kumchukiza mtu. Mahari ambayo kwamba anaitaka yule mwenyewe muolewaji ndio hiyo hiyo inayotoka, akupunguzie ama akuzidishie, lakini ni haki hiyo ya kidini imeenda, ndivyo inavyosemekana.
Samuel Kisitu huko Kampala, umemsikia Fatma Rajab hapa na pia vile vile umemsikia Jimmy Mumbo kuhusiana na swala hili. Wewe msimamo wako upi?
Shukrani sana. Kwangu kama Mwalimu Kisitu anayetoka kwenye jamii inayoenzi sana swala la utamaduni, swala la mahari, kwangu mie ninapendekeza kwamba labda swala la mahari yawe makubaliano baina ya familia zote mbili, na tena hao wahusika wakuu, yani pande zote wakutane na wakubaliane kuhusu kiasi gani ambacho watakiweza, yani kusiwe na vikwazo ambavyo kwa kweli vinaweza vikawatenganisha badala ya kuwaunganisha.
Naam, ni swali hili ambalo tunamuuliza pia vile vile mwenzetu Bashkas Juksodai ambaye yuko katika eneo la Suswa na wanavijiji wa eneo hilo katika Bonde la Ufa la Kenya. Bashkas, umezungumza na wanavijiji hao, wao msimamo wao ni upi kuhusiana na swala zima la kutoza mahari?
Asante sana Ambia. Kwa hakika wakazi wa sehemu hii pia wanatofautiana kwa kiwango kikubwa kama mahari itolewe ama isitolewe. Kuna wale ambao wanaunga mkono ambao wanasema kwamba mahari ni mila za Wamasai katika sehemu hiyo, au wenyeji wa sehemu hii ni Wamasai, na wanasema ya kwamba wazee lazima hii hali ya mahari iendelee kwa sababu ni mila ya Kimasai, ni mila ambayo imekuwa pale kwa jadi kwa miaka mingi. Na kama mimi kwa mfano, na huko pale natoka kaskazini mashariki mwa Kenya, unatoa ng'ombe nne ama ng'ombe ngamia nne kama unataka kwenda kuoa. Tukiwacha hayo ya mkoa wa kaskazini mashariki, hapa ninaye mzee Philip Olekidi. Hebu mzee Kidi, niambie wewe ulitoa mahari wakati ulipooa na lini ulioa na ilikuwa mahari ya kiasi gani?
Ya, asante sana. Mimi naitwa Philip Olekindi vile ndugu yangu alisema, na mimi nasema kuoa ni kitu mzuri sana kwa sababu hata ukiangalia mke ya kwanza ambaye mimi huwa nimesikia katika Biblia ama nimeona mke inaitwa Hawa, na Mungu mwenyewe ndio alilalisha huyo mtu naitwa Adam, akalalisha kwa usingizi nono, alafu akatoa mbafu na kufanya iwe mke, ndiye akaamusha yeye ikiwa ameshatengenezea na ameletea, akaambia ndio huyu mke wako. Na vile mimi
Lakini wao hawakutoa mahari.
ndiyo, lakini hapo kitu mahari yeye ametoa ama gharama ni hiyo mbafu. Vile niliona mi mwenyewe ama kufikiria gharama huyo mwanaume alitoa ni hiyo mbafu yake kutolewa. Alafu sahi kama mimi nimeoa muda ya miaka 20 iliyopita, na mahari kwetu ukipata msichana utaongea, lazima utaenda kusema nyumbani nimepata. Alafu
Sasa wewe ulitoa mahari ya kiasi gani mwaka 20 iliyopita? Ulitoa ng'ombe wangapi, mbuzi wangapi ama kondoo?
wakati huo ni ng'ombe unatoa kitu ya kwanza, unatoa ndume moja, unatoa mabilangeti kulingana na wasee ya hiyo family kama ni wanne, sababu huwezi ufalisha wote, lakini unaweza ambiwa lete nne, lete tano. Na pengine chiti tano ama nne kulingana na wamama ya hiyo family. Alafu umeshatoa hizo, utatoa tena ng'ombe ya ndama ndogo ambaye huyo mama ya huyo msichana ndiye ataenda kukamua kutoa maziwa. Kitu ya ng'ombe ingine ya ikiwa hizo ni tatu, ng'ombe ya nne ni ndama ambaye mnaitana na huyo mzee, mnaitana ya ntauo kwa Kimasai, ni kama unasema ndama ndama, sababu yeye hawezi kuambia wewe yero ama wewe kijana, lazima upeane hiyo ndama ndio mpate jina ya heshima. Hiyo ndio mali ya kwanza, ndio kwanza utalipa mara ya kwanza. Wakati msichana imeenda kukaa kwa hiyo boma kabisa na akazaa watoto na pengine inatairi sasa, inataka kutayarisha watoto wake, sasa iko ng'ombe ya mwisho unaenda kulipiwa wakati huo.
Kwa jumla ni ngapi?
Hizo ng'ombe ni nne, ndama moja na kandume moja ndogo na kondoo moja ya kike na ya dume moja.
Na sasa hebu nikuulize wewe, kama kijana yako amefika umri wa kuoa leo, utatoa hiyo mahari ama utasema ya kwamba umepitwa na wakati? Wewe unaunga mkono mahari itolewe
Ya, mimi mwenyewe naunga hizo mahari itolewe, sababu hiyo tuseme huyo semeji ndio utaona utamu ya semeji. Ikiwa hakuna mahari, hakuna utamu yoyote ya hiyo boma ama ya huyo semeji utaona hakuna. Sababu ni nini inaonyesha kweli huyu ni semeji yako?
na ng'ombe tu ziendelee kutolewa ama siku hizi mnatoa pesa?
Siku hizi bado tu sisi tunaendelea kutoa ng'ombe, na ile dume ilikuwa inatolewa wakati ule ndio tumebadilisha iwe pesa.
Shukran. And pia ninaye Murungaru Ole Mitutua ambaye kwa uhakika yeye anasema ya kwamba ni kati ya wazee wa katika kijiji hichi kilichoko katika sehemu hii ya Suswa, na atatuambia wewe unaunga mkono watu waendelee kutoa mahari na waendelee kutoa ng'ombe.
Well, mimi naitwa Murungaru Mututwa, Ole Mututwa, na sisi ni vijana. Tunaona mimi natofautiana sana na Bwana Philip. Manake hii maneno ya kutoa ng'ombe, kutoa hiyo ndama, hiyo ni sisi nimeona kama ni kupoteza wakati. Sisi tunasema umesikizana na msichana, mzee aseme ile pesa anataka. Kama ni 100, mimi natoa 100. Kwa sababu Ukienda kukataa kusikizana na huyo msichana, urudishe tu hiyo 100 na msichana aende, kama ni maneno ya kusema lipa msichana yangu. So mimi maneno ya kutoa ndama, kutoa kondoo na hiyo kadhalika yote, sisi vijana wa kisasa tunatofautiana sana.
Lakini ile ni mila ambalo limekuweko tangu jadi na Wamasai wanataka kuhifadhi mila zao. Huoni ya kwamba utakuwa umeenda kinyume na mila na pengine hata wazee wale ambao wao wasichana wanaweza kukunyima msichana?
Hiyo yenyewe ni kwenda kinyume na mila, lakini hata naye dunia inakimbia. Dunia siku hizi maneno mingi imewachwa, so hata sisi tunataka kuacha maneno ingine ya kitamaduni ambao imepitwa na wakati. So hii maneno ya kusema weka msichana kwa ring, siku hizi ni pete. Unawekwa pete. Sawa, kuwekwa hiyo pete badala ya ring, unaweka hiyo pete. Msichana akitaka kwenda kwao, so hatuwezi sema ati hakuna fahari, iko, lakini iko in short way. Kama ni 50,000 umelipishwa, msichana ukataa, unarudisha hiyo 50,000 kwa babake.
Kwa hivi sasa wewe umeoa, una bibi, umetumia mbinu gani ili kuoa?
Mimi nimetoa tu 50,000 na short, hakuna maneno mengine desturi ya kusema.
Na wazee wa Kimasai uliowapelekea pesa bila kuleta hizo ndama, ng'ombe, walikubaliana na hiyo pesa yako?
Walikubaliana kwa sababu hata wao wanaona hii dunia inakimbia na hii generation ya sasa wanaelewana kwa sababu hakuna lolote la kufanya because hii generation, the young generation, we are in world of global. Sasa tunataka kuchange maisha, yeah.
Lakini bila shaka hiyo itachukua muda mrefu, bali na hawa wazee wawili ambao kwa hakika wanatofautiana kimaoni kama mahari iendelee kulipwa ama isilipwe, na vile vile naye kijana hapa ambaye ni mkazi wa sehemu hii ambaye anaitwa Olentiti Julius, naye pengine ataniambia kama siku hizi vijana wakitaka kuoa wanaoa kwa kutumia nini, na yeye pia amejitayarisha namna gani, kwa sababu amesikia kwamba mzee anasema ng'ombe watoe.
Naam, Bashkas. Kama unanipata Bashkas, tutarudi kwako, kumradhi, tutarudi kwako tena, lakini tumepata hoja waliojenga wawili uliozungumza nao, tumepata hali ilivyo kuhusiana na yule ambaye anaunga mkono, ambaye anakumbatia maadili ambayo yanakuja na utamaduni, alafu kuna wa kisasa ambaye anazungumzia maswala ya kuangalia utamaduni, anahisi hapana, hii kidogo tuende na wakati na kadhalika, lakini ni swala ambalo linazua mjadala na tutakuwa tunaliangazia kwa kina zaidi pia na wageni wetu hapa studio. Nairobi tunaye Jimmy na kule Dar es Salaam tunaye Bi Fatma na huko Kampala tunaye mwalimu Samuel ambaye anazungumzia swala hili, na kulingana na mazungumzo yao hapo jamaa kutoka huko Suswa, tumepata kuangalia swala hili kwa kina, na linalojitokeza ni iwapo kuna umuhimu wa utamaduni wa Kiafrika ambao usistahili kuingiliwa, hasa linapokuja swala la mahari. Imetimia saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kamili Afrika ya Kati. Ufuatano muhtasari wa habari za dunia wakati huu. Kutokana na sheria mpya, thamani ya sarafu ya Uturuki lira imepungua dhidi ya dola ya Marekani mwezi mmoja tu kabla ya taifa hilo kufanya uchaguzi mkuu wa ubunge na uraisi. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kuhusu hofu ya kuongezeka kwa maambukizi ya maradhi ya Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tayari visa 58 vya maradhi hayo vimeripotiwa huku watu 27 kati yao wakifariki majuma mawili tangu mlipuko wa maradhi hayo kuripotiwa. Na wataalamu wanaohusika na usalama wa mitandao nchini Ukraine wameonya kuwa huenda wadukuzi wanajiandaa kutekeleza mashambulizi katika mitandao ya Ukraine. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tuko katika mjadala wetu wa kila siku ya Jumatano ambapo hii leo tunajadili swala la mahari, na swali ambalo tunauliza hivi leo ni iwapo muda umewadia kwa utamaduni huu wa kulipa mahari wakati wa kuoa uondelewe. Mmewasikia Watu katika jamii ya Wamasai huko Suswa, Bonde la Ufa nchini Kenya, wakizungumzia swala hili, na ni swala ambalo ningependa kusikia hisia zenu kuhusiana na maoni waliotoa hapo Jimmy Mumbo na Bi Fatma na mwalimu Samuel ukiwa huko Kampala. Tuanze nayo Jimmy Mumbo.
Kivyangu mimi kama kijana wa siku hizi ama kijana wa kisasa, wengi wao wanasema mambo ya mahari ama kulikuwa kuna kichekesho fulani watu wanasema wazee punguzeni mahari, vijana tuoe. Lakini mimi kama nilivyotangulia kusema kwamba kama nafuata mambo ya traditions ama kimila, nasema kutoa mahari ni kama kupeana heshima kwa wazazi kwa kukulelea msichana mabinti ambaye utamchukua akiwa mkubwa tayari uendelee naye kuanzisha familia yako. So ile heshima ni muhimu sana, na mahari sio kuwa ati ni pesa unapeana pesa, ni kushukuru.
Naam.